Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Kwanza, kabla ya kuanza mchakato wa kubadilisha kioo, ni muhimu kufanya uchunguzi wa bure wa tatizo. Angalia kama kioo kina alama zozote za kuumia, mistari au mabadiliko ya rangi. Kama tatizo linathibitishwa, hatua zifuatazo zifuate. Zana zinazohitajika: utahitaji screwdriver ya nyota, scraper ya plastiki na kioo kipya cha Dell Inspiron 153515. Kuzima kompyuta: hakikisha kompyuta yako imezimwa kabisa na unaiweka mbali na umeme. Kuondoa betri: ikiwa inawezekana, ondoa betri ili kuhakikisha usalama wako wakati wa ukarabati. Kuondoa sura ya kioo: tumia scraper ya plastiki kuondoa sura inayozunguka kioo. Fanya hivi kwa makini ili usiharibu sehemu nyingine. Kufikia kioo: baada ya kuondoa sura, utaona screws zinazoshikilia kioo. Ziondoe kwa kutumia screwdriver ya nyota. Kubadilisha kioo: basi, kwa uangalifu, ondoa kioo cha zamani na uweke kipya. Hakikisha unachanganya nyaya vizuri. Kurejea kwenye hatua za awali, baada ya kioo kipya kuwekwa, zirejeshe screws na sura ya kioo. Hakikisha kila kitu kimefungwa vizuri. Kuwasha kompyuta: rejea betri na kuwasha kompyuta yako. Angalia kama kioo kipya kinafanya kazi vizuri. Ni muhimu pia kuangalia bei ya kioo kipya kabla ya ukarabati. Kioo cha Dell Inspiron 153515 kinaweza kupatikana kwa bei ya kati ya shilingi 10,000 hadi 30,000. Pia, huduma ya kuchukua nyumbani inapatikana ili kukuwezesha kuleta kioo chako kwa urahisi. Kwa kufuata hatua hizi, utakuwa na uwezo wa kubadilisha kioo cha Dell Inspiron 153515 kwa ufanisi bila matatizo. Hakikisha unafuata mwongo huu kwa umakini ili kufanikisha ukarabati wako. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.